Tulitangaza mwaka ukianza, tulitangaza yale ambayo tunatarajia kwa Bwana, na tukautajia mwaka huu ya kwamba ni mwaka ambao wa kurejeshewa na mwaka wa kuinuliwa. Hivyo ndivyo ambavyo tuliotamkia mwaka huu, tukautamkia kwamba ni mwaka wa restoration na exhortation. Wewe ambao pengine ukuweko tarehe 31, ni mwaka wa restoration na exhortation. Na tulisoma maandiko katika Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na tukarudi tukasoma Joshua 3 mstari wa 7, mahali ambapo Mungu alimwambia Joshua, jitayarishe, siku ya leo ninaenda kutukuza mbele ya wana wa Israeli. Na tukataja mambo saba. Hii narudia rudia kijuujuu kwa sababu ya wale ambao kuweko. Tukataja mambo saba, tukasema tunatarajia kama tutafika ama tutafikishwa mahali ambapo ni pa kurejeshewa na kuinuliwa. Tukatangaza mambo saba ambao ni lazima yatendeke juu ya maisha yetu. Na jambo la kwanza tukasema ni kwamba ni restoration ya kuweza kuwa na toba iliyokamilika, toba iliyokamilika. Namba mbili tukasema ni kurudishiwa nguvu za kumtumikia Mungu. Namba tatu tukasema ni juu ya kurudishiwa afya yetu. Jambo la nne tukasema ni juu ya kurudishiwa jambo la nne tukasema ni kurudishiwa heshima yetu. Jambo la tano tukasema kurudishiwa amani. Jambo la sita kurudishiwa kile ambacho tumepoteza, na jambo la saba ni kurudishiwa kwa kuinuliwa, kuinuliwa kwetu sisi wenyewe pamoja na kanisa. Na tumeweza kupitia mambo yote hayo ambao tumesoma hapa, tulipitia kijuujuu na tukaanza kupitia kwa kindani, kwa undani mambo haya vile ambavyo tutasaidika. Na tumefika mahali, tumefika pointi ya nne. Pointi ya nne ndio tumeanza kufundisha Jumapili iliyopita, rudishiwa kwa heshima, heshima zetu, kurudishiwa kwa heshima zetu. Na tukasema mambo mawili muhimu ya kwamba ni lazima tukaweze kurudisha kuheshimu Mungu. Hiyo ndio jambo moja tulifundishana siku ya Jumapili, ya kwamba ni lazima ukawe na kurudishwa kwa kumheshimu Mungu kwanza. Mungu anasema lazima tukaweze kumheshimu yeye mwenyewe. Na jambo la pili ambalo tulipitia pitia kwa kirefu ni kwamba pia inabidi tuheshimu watu, tuheshimu Mungu na tuheshimu watu. Unapoheshimu Mungu, unapoheshimu watu, Mungu unamheshimu yeye. Kwa sababu gani tunamheshimu? Tunatambua matendo yake. Mungu, kumbuka, ndiye muumba mbingu na nchi, ndiye amekuumba wewe. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hivyo unastahili kumheshimu Mungu kama muumba wako na kama mwokozi wako na kama Mungu ambaye anakutana na hali zako za maisha yako, yale mambo mema na mazuri ambayo umeshawahi pokea hapa ulimwenguni ni Mungu mwenyewe amekutendea. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kuelewa ya kwamba mambo yote mazuri, maandiko inasema, ukisoma hapo katika hiyo Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaona Daudi akizungumza akiwa ndani ya Roho Mtakatifu, akitaja yale ambayo Bwana amemtendea. Anasema hivi, anasema, moyo wangu muhimidi Bwana na mshukuru Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo Bwana amekutendea. Yeye ndiye anayekuponya, yeye ndiye anayekusamehe dhambi, yeye ndiye anayekushibisha na kukupatia mema, Na yeye ndiye anayekutoa kwenye matope, anakusimamisha kwenye mwamba. Ni mambo ambayo mazuri kabisa. Anasema ya kwamba mioyo yetu isisahau yale ambao Bwana anatenda. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, tunastahili kumheshimu Mungu, kumheshimu na njia ya hali ya juu, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye ndiye alisema na kinywa chake mbingu na nchi zikawa. Imagine leo akisema kitu juu ya maisha yako, either positive ama negative, itakuwaje? Akisema kitu negative juu ya maisha yako, shaenda. Akisema kitu positive juu ya maisha yako, unainuliwa. You only need one word from the Lord. Kama yeye mwenyewe alisema mbingu iwe na ikawa, huyo ni Mungu wa kuheshimiwa na ndiye atakusustain. Imagine wewe unaona kama mambo ni rahisi. Wanyama, jaribu pale, kama uko na ng'ombe pale nyumbani, ng'ombe tu, ng'ombe ama ngamia ama kuku, ama wachana na kuku, kama uende uiambie itembee na miguu miwili, uone kama itaweza. Wewe unaamka na miguu miwili na una keep balance. Na saa ingine unaweza bendi hivyo, kabendi hivi. Watu wanafanya mambo yote na hii miguu miwili. Hii miguu miwili. Kwa sababu gani? Mungu ndiye anatuwezesha kila kitu. Kulala kwako na kuamka, kulala umeenda. Watu hawaelewi kama umelala. Kwanza mimi nikilala huwa nishaenda. Sawa sawa, silali nusu, sijui kulala nusu. Lala ile ya ndani. Sawa sawa, ile ya ndani, ile ambayo ushaenda. Sina sawa. Naenda. Na usidanganywe kama ni alamu inakuamsha. Saa ingine hiyo alamu inalia usiku mzima, hakuna mtu anaamka. Tuko pamoja. Ni Mungu anakulaza na ni yeye anakuamsha. Ni yeye anakushibisha na mema, ni yeye anakupatia afya njema. Kama ni watoto, kupata mtoto ni muujiza mkubwa sana. Kupata mtoto ni muujiza. Leo unacheza, hujaona wamama wakizaa. Hey, machezo, unacheza. Si kazi ya rahisi. Si kazi ya rahisi kubeba mtoto miaka 9, miezi 9 na mtoto kufanyika hapo kwa tumbo. Yeye ni Mungu anafanya. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo tunastahili kumheshimu. Na tunamheshimu kwa njia gani? Kwa kumtii. Kwa kumtii Mungu. Kimtii Mungu na muheshimu. Yale maonyo ambayo amekuonya, zile njia anataka upitie, ukitii, hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Kujitoa kwa ajili yake, hiyo ni heshima. Kutoa vitu vyako kwa ajili yake, hiyo ni heshima. Yaani unamweka zaidi ya mahali wewe mwenyewe umejiweka, na tena unarudi unaweka wanadamu wenzako, unawaheshimu. Ukiheshimu mwanadamu unaheshimu Mungu. Saa ingine hatuelewi hiyo, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu haishi katika wanyama, anaishi ndani ya mwanadamu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukiheshimu Mungu, ukiheshimu mwanadamu, hata katoto kadogo. Hapa kuna vitoto vingi karibu hapa, hata hizi zimepakatwa hapa, zimejawa na Roho Mtakatifu. Kicheza na huyo mtoto, Mungu anaweza kukuadhibu. Wengine wanapenda tu kucheza na watoto, wanawadharau, wengine wanawachapa chapa ovyo ovyo. Huyo mtoto ambaye unamuona hapo, Mungu ako ndani yake. Haleluya. Kimpasha tu mbao hivi, ukimchapa ama kumtukana, Mungu hako hapo. Hapo hapa anasema, hai, na kwa nini umefanya jambo kama hili? Haleluya. Kwa nini unafanya namna hii? Kwa nini unafanyia mtoto wangu namna hii? Chombo changu ambacho Bwana amekitengeneza nastahili kukiheshimu. Kwa hivyo ni lazima tuheshimiane kama wanadamu, tuinuane kama wanadamu, tuelewe ya kwamba huyo ambaye unamuona hapo, Mungu anakaa ndani yake, na kwa sababu ya hiyo unamheshimu. Hata kama ni mke wako. Wengine wanadharau wake zao, wanasahau mwanamke ambaye anapiga magoti anaomba, unastahili kukimbia hata ukimwona. Tuko pamoja? Manake wanawake wanajua kulia, analilia Mungu naye anasikia. Anasikia Mungu anaguswa na machozi. Ndio anasema kama mtu amekupatia koti lake, ile koti ya kujifunika, na umepatia pesa, umemkopesha, na usiku umefika pale, mregeshee. Mregeshee, manake hana kitu ya kujifunika. Na akienda akinililia, akiwa katika baridi, alie machozi, mimi nitakuadhibu. Mungu anakuadhibu. Ajali kama deni yako italipwa ama italipwa, hiyo sio shughuli yake. Anataka mtu asiteseke.
Na kwa sababu anaheshimu mwanadamu kiwango cha kwamba alimfia pale msalabani, ni lazima na sisi wenyewe tukaheshimiana. Moso sisi ambao ni wa nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu anakaa ndani yetu. Tuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayekaa kwa hizi vitoto vitoto viko hapa, na kila mmoja wetu, wamama na wazee, Mungu anakaa ndani yake. Haleluya! Kwa sababu ya hiyo tunastahili kuheshimiana, na mahali ambapo watu wanaheshimiana, Mungu anapainua, watu wanainuliwa. Haleluya! Watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Soma Zaburi ya 133, Zaburi ya 133, ujue mahali ambapo baraka kwenu zinakosekania ni hapo tu, Zaburi ya 133. Taka nyumba yako ikapate kuinuliwa, maisha yako ikapate kuinuliwa. Kaa katika hiyo kifungu cha Zaburi ya 133, kaa hapo ndani, jaribu ku maintain life yako hapo. Watoto kuwa na unity na wao, mama kuwa na unity na wao, jirani kuwa na unity na wao. Yaani tafuta kabisa amani na watu wote, tafuta amani na watu wote na utakatifu. Hivyo ndivyo kitabu cha Waebrania 12:14 inasema, tafuta amani na watu wote, amani na watu wote na huo utakatifu, na wewe utamwona Mungu. Haleluya, haleluya. Mambo iko hivyo, lazima tujue ya kwamba tunastahili kuheshimiana na kuheshimu Mungu, ndio mambo yetu yaweza kusonga mbele. Jambo la tatu ambao nilikuwa nitaje niongee juu ya mambo matatu, njia tatu za utukufu, njia tatu za heshima. Ile ya tatu ni kurejeshewa kwa heshima juu ya maisha yako, kurejeshewa kwa heshima juu ya maisha yako. Na nataka nikaweze kusoma maandiko fulani hapa katika kitabu kitakatifu. Nataka nisome Timotheo wa pili. Acha nisome Timotheo wa pili, second book of Timothy, kifungu cha pili mstari wa 20 na 21. Second book of Timothy, restoration of honor to you. Wewe ambao uko hapa, inawezekana, inawezekana. Andiko inasema hivi: basi katika nyumba kubwa, sijui kama mmepapata. Naona wengine bado mnafungua Biblia. Timotheo, second book of Timothy, second book of Timothy chapter 2 verses 20 to 21. Timotheo wa pili, naona bado mnafungua. Second Timothy chapter 2 verse 20 and 21. Inasema, basi katika nyumba kubwa, katika nyumba kubwa, katika nyumba kubwa kama hii, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti na vya udongo, vingine vya heshima, vingine havina. Vyombo vingine vya heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haya maandiko ambayo tumesoma hapa ni juu ya heshima, na ndiyo kitu ambacho Paulo aliandikia Timotheo. Timotheo alikuwa ni kijana, kwa hivyo alikuwa anataka kuelekezwa zaidi, na Paulo akamwelekeza, akamwambia, jambo la kwanza, wewe jifundishe uwe ni mtu ambaye unaelewa neno la Mungu, ili ukihudumia watu wahudumie ukiwa katika mwelekeo wa kuelewa. Kisoma hiyo kifungu cha pili kinamwambia hivyo. Na jambo la pili akamwambia hivi, akamwambie jitenganishe na watu wa maneno mengi, jitenganishe na watu wa maneno mengi. Na ndivyo ambavyo imefika mpaka kwa huu mstari ambao tumesoma hapo, ambao anasema basi, katika nyumba Kubwa, akimwelekeza akimwambia, hapo ndani ya hiyo kazi ambayo unafanya, hapo ndani ya nyumba ya Mungu, hapo ndani, hapo mahali ulipo, hapo katika ulimwengu unaoishi, hapo katika ufalme wa Mungu kuna vyombo vingi, kuna vyombo vingi hapo ndani. Alikuwa anazungumzia juu ya watu, akizungumza juu ya vipawa, akazungumza ndani ya hiyo nyumba hii kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo ambavyo ni vya miti na vyombo vya aina nyingi. Lakini kile chombo ambacho kinajitakasa, kile chombo ambacho kinajitakasa, kile chombo ambacho kinajitafutia heshima, kile chombo ambacho kinajiheshimu, kinakuwa ni cha faida, kinakuwa ni cha faida. Kile chombo ambacho kimejitakasa ama kile chombo ambacho kimejiheshimu kinakuwa ni cha faida, kinakuwa ni cha faida. Ukisoma maandiko utaona ya kwamba katika neno la Mungu kuna mambo ambayo ni muhimu kuzingatia. Kuna mambo ambayo ni muhimu kuzingatia kwa sababu ya kwamba hayo ndiyo ambao yanasababisha wewe ukawe mtu wa kuheshimiwa. Mambo ambayo yameandikwa, mambo ambayo yametajwa. Na jambo moja ambalo imetajwa na imeangaziwa sana katika heshima, katika kupata kuheshimiwa, katika kuishi maisha ya mahali ambapo watu wanaweza kukuheshimu, jambo moja muhimu ambao ni lazima ukawe mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtu ambaye anakomandi heshima. Na ndio Yesu alisema hivi, akasema ukipigwa ama ukichapwa kofi upande huu, peana ule mwingine, peana ule mwingine. Haleluya, haleluya. Unyenyekevu. Mtu ambaye ananyenyekea ni mtu ambaye anaheshimiwa, actually anaitwa mheshimiwa, mtu ambaye ni mnyenyekevu. Na maandiko ikizungumza juu ya unyenyekevu, naweza kusoma Wakolosai kifungu cha 3 mstari wa 12 na 13. Wakolosai, nataka nikusomee hiyo mistari miwili kisha nitataja yale mambo ambayo yametajwa hapo. Maandiko inasema, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, tayari mmeshakuwa wateule wa Mungu. Ndivyo Paulo aliandikia Wakolosai akiwaambia ya kwamba kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Na 13 inasema mkijichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Naposoma hapa katika hii sehemu ambayo tumesoma, taona kuna mambo yameangaziwa hapo ambao yanaambatana na unyenyekevu, anaambatana na unyenyekevu. Na jambo la kwanza ni kutenda ama kufanya ama kujifundisha mambo ya unyenyekevu ambao ni mengi. Wewe mwenyewe kitaka kuwa mnyenyekevu, anza kujifundisha mambo ya unyenyekevu. Anza kujaribu kutembea kwa njia ya unyenyekevu. Anza tu kujifundisha, je, ninaweza kufanya nini mimi nikuwe mnyenyekevu? Hiyo ni kutafuta kuwa mnyenyekevu, na ukitafuta kuwa mnyenyekevu utakuwa mnyenyekevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatafuta kuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kutafuta kuwa mnyenyekevu. Jambo la pili ambalo imeangaziwa na iko ni kwamba ni lazima ukajue kumtii Mungu. Kutii Mungu ni kunyenyekea. Unanyenyekea chini ya mamlaka ya Mungu. Hiyo ni point namba 2. Kunyenyekea tu kwa mamlaka ya Mungu. Hapo ni katika uvumilivu tunazungumzia. Jambo la tatu ni kujiheshimu wewe mwenyewe. Unajiheshimu kwa njia gani?
Njia ya rahisi ambao tunaweza kufafanua hiyo ni kwamba kitu ambacho unastahili kufanya ili uwe wewe mwenyewe unajiheshimu wewe mwenyewe ni kuishi kulingana na vile Mungu anatarajia uishi. Hiyo ni kujiheshimu. Wewe mwenyewe unakusudia kuishi vile Mungu anatarajia wewe mwenyewe ukaishi. Jambo la pili ambao ni hali ya kujiheshimu, ukaishi vile ambavyo watu wanatarajia uishi, vile watu wanatarajia uishi. Hiyo ni hali ya kujiheshimu, vile watu wanatarajia. Na maanisha nini? Kama sasa wewe ni ndugu katika Kristo, tunatarajia uishi maisha fulani. Sasa unapoishi hao maisha unajiheshimu wewe mwenyewe. Wazazi wako wanatarajia uishi kwa njia fulani. Unapoishi kwa hiyo, wewe unajiheshimu mwenyewe, vile unavyojitendea, vile unavyoishi, vile unavyotembea, vile unavyoongea, vile unavyo relate na watu, vile unavyo relate na Mungu, hiyo yote inakuelekeza wewe mwenyewe uwe umeheshimu maisha yako, umejiheshimu wewe mwenyewe ama umejidharau wewe mwenyewe. Huko Ukambani kuna msemo ya mzee kumwaga, unaitwa kumwaga vumbi mbele ya watoto, ama sivyo? Ama inasema nini? Hii mvi chini mahali kuna watoto. Mimi nikifanya kitu ya aibu nitaambiwa nimemwaga hii mbele ya watoto. Si sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maisha ambayo mtu wa age yangu, mtu kama mimi ambao astahili kuishi, na nikiishi nasema nimemwaga uvi mbele ya watoto. Tuko pamoja? Kwa hivyo kujiheshimu ni kuishi vile ambavyo matarajio yako mwenyewe, uko na mikakati yako unafuata katika maisha. Mungu ana kile ambacho anatamani uishi nacho, uishi hivyo. Na pia watu kuna mahali wamekuweka, ishi hapo mahali hapo, unajiheshimu wewe mwenyewe. Jambo lingine la tatu, la nne ni kuheshimu wengine. Hiyo tumeshataja siku ya Jumapili, kuheshimu wengine. Jambo la tano, kukubali kufungwa. Kukubali kufungwa, kuwe mtu ambaye unaweza kufungwa minyororo, unaweza kufungwa na kamba. Kama nani ambao mfano mzuri kama Isaka. Isaka hakupigana na baba yake, alifungwa tu na akawekwa kwenye jiwe, akawekwa kwenye jiwe. Haleluya! Hakatwe shingo na akaona panga na ikainuliwa. Haikuwa inaelekezwa kwa kondoo ingine ama kwa mnyama. Yeye alikubali kufungwa, akakubali. Sisi tunakubali kufungwa namna gani? Tunakubali wakati ambapo tunanyenyekeza mioyo yetu mbele za Mungu na tunajifunganisha na yeye, tunajifunganisha na Mungu, tunakubali kuwa tight. Unajua kutame kama kule nyumbani kuna wakati nilikuwa ni mimi nimefunga funga madogi, lakini zile dogi naziheshimu. Ni dogi mbili nilifunga kule Mombasa, ya kiume moja na ya kike moja, mbili hizo naziheshimu sana mpaka leo, hizo dogi mbili, na zilikufa kitambo, hata sijui tulifanya nini na hizo dogi mbili, lakini niliishi nazo zikiwa ndogo mpaka zikazeeka na zikawa ni dogi zile yeyote anaweza kufurahia kukaa na dogi za hiyo, za kunyenyekea tu pole pole kabisa. Hata zilikuwa zinajitafutia chakula, lakini hapo nyumbani huwezi kanyanga. Haleluya! Na zilikuwa hazifungwi, zinakaa tu, na zilikuwa zinalinda mpaka wasichana wangu. Wasichana wangu walikuwa wanalindwa na hizo dogi, anacheza. Haleluya, haleluya! Akienda mahali unaziona zinafuata namna hii, mguse uone, mguse uone. Hata mahali nilikuwa naishi pakaanza kuitwa pale, nishukisha kwa ile stage ambayo mzee ya mzee wasichana wake analindwa na dogi. Haleluya, tuko pamoja. Yaani zilikuwa za kufurahia. Kwa sababu gani? Zilikubali na zikaamua hapo ndio nyumbani, nikazitei na zikakaa hapo.
Msichana akienda kupanda matatu, ukimwekelea tu ile tabia ya wanene na makanga, kuwekelea msichana mkono hapa nyuma, apande tu innocently, hey, anafahamiwa na afahamiwa na hizo madogi. Sijui tulikuwa tunazihitaji makini ama ni nani, sijui zilikuwa na majina. Haleluya! Hey, zimekubali kuwa tamed, kukaa hapo, zilishwe zisilishwe. Tulikuwa tujui wakati huo kununulia dogi chakula, walikuwa sana sana anakula mabaki ama anatafuta huko huko nje, lakini zilikubali kufungwa. Lazima ukubali kufungwa. Na unafungwa na nini? Unafungwa na sheria ya Bwana, unafungwa na sheria ya Bwana. Kikufunga hiyo, wewe ni mnyenyekevu wa moyo. Lazima unyenyekee, ukubali kufungwa, kubali kufungwa. Yesu Kristo pia alikubali kufungwa, hakupigana, hakupigana. Alikuwa na uwezo akanyenyekea. Maandiko yanasema alikuwa na uwezo mwingi, lakini akanyenyekea mpaka msalabani. Alikubali kufungwa. Haleluya! Lazima ukubali kufungwa, wa times, lazima ukubali. Hatuishi kwa nguvu zetu peke yake, tunaishi pia kwa kunyenyekea. Si sawa? Yesu alikuwa na uwezo lakini hakutumia, alikubali, akanyenyekea, akaokozwa. Maandiko yanasema hata kujitetea, hakuongea kitu, alipelekwa tu, akapelekwa, akaenda, akaangikwa msalabani. Tuko pamoja? Alikubali kufungwa. Lazima wewe ukubali kunyenyekea, kubali kufungwa. Najua sisi wanaume si rahisi, si rahisi. Mambo ikichacha anakuambia wacha, utajua pia mimi ni mwanaume hata kama nimeokoka. Haleluya! Yaani mwanaume hajakubali kufungwa, nafungwa na sheria za Bwana. Tuko pamoja? Unakuwa tight kutimiza kusudi la Mungu. Jambo lingine ambao ni la sita ambayo imetajwa ni mtu ambaye asiyejifanya. Mtu ambaye asiyejifanya ni mtu ambaye ni pretentious, mtu ambaye apretends. Ukweli ni ukweli, hiyo ni kunyenyekea. Haleluya! Mtu ambaye ajifanyi kuwa kile ambacho sio hicho, mtu ambaye anaishi vile ambavyo inastahili. Jambo lingine limetajwa hapo kwa hiyo mstari ni kusamehe. Kusamehe pia ni jambo la unyenyekevu, pia kuna kuvumilia. Jambo la nane imetajwa hapo, mwenye rehema, na mtu namba 10, mtu mwenye utu wema. Wakati ambapo tunakosa kunyenyekea, maandiko inatuonya. Ukisoma Proverbs sana sana, kuna onyo kadhaa kadhaa ya kwamba tukikosa kunyenyekea kuna kuanguka. Kuna kuanguka kwa sababu mahali ambapo hakuna kunyenyekea, sasa kiburi ndio kinatawala, na kiburi nacho ni chukizo mbele za Mungu. Maandiko inasema yeye ataresist the proud na atainua mnyenyekevu. Kwa hivyo kuna mambo ambapo tunapokuwa hatujanyenyekea huwa yanakuja katika maisha yetu, na moja imeandikwa katika Methali 18:12, Proverbs 18 verse 12 inasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Moyo wa mwanadamu hujivuna. Huo ni moyo ambao umekataa kunyenyekea. Na inasema, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Mahali ambapo tutaheshimiwa ni mahali ambapo tumenyenyekea. Tukikosa kunyenyekea, maandiko inasema ya kwamba tutaanguka. Na ukisoma pia hapo Proverbs 29 mstari wa 23 bado inaelekea hapo, na nyingine ambao iko hapo ni 15:33. Ukisoma hiyo yote inaongea juu ya kumcha Mungu na kunyenyekea. Ukikosa tunakuwa tunaingia katika hali ambao ni ya uharibifu. Hiyo ni mambo ya kunyenyekea. Tumesema kuna mambo ambayo ni muhimu tukaweze kuyakamata vizuri kama tutakuwa tunaweza kuheshimika. Jambo la pili ni kuishi maisha ya utauwa. Kuishi maisha ya utauwa ni unyenyekevu, righteousness. Wakati ambapo tunatafuta kuishi maisha ya utauwa, hiyo pia ni hali ambao ni ya kuweza kutafuta kuishi maisha ya unyenyekevu Inaleta heshima katika maisha yetu. Kisoma Proverbs 21:21 inasema, whoever pursues righteousness and kindness will find life, righteousness and honor. Aandamaye haki na fadhili ataona uhai na haki na heshima. Hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kujua. Mambo mawili, lazima unyenyekee, lazima utafute kuishi maisha ya utauwa. Na jambo la tatu ambao tunastahili kuishi tukifanya ndio tukaweze kuwa tunaweza kupata heshima sisi wenyewe ni kutumikia Mungu, kutumikia Mungu, kutumikia mwanadamu. Hiyo ni mambo ambayo ni muhimu, na hiyo tunapata kwa Ibrania 2:9. Yesu mwenyewe alinyenyekea akatumika, na kwa sababu alinyenyekea mbele ya Mungu na akatumika, basi akapata heshima kubwa. Naweza kusoma pia katika Yohana 12 mstari wa 26 inasema, if anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servants be also. If anyone serves me, the Father will honor him. If anyone serves me, my Father will honor him. Hii ni mambo ya kutumika. Ukitumika unapata heshima kwa wale ambao unawatumikia. Ukitumikia Mungu vizuri, unapata heshima kwa Mungu. Kila mahali unatumika vizuri, unaheshimiwa hapo mahali. Tuko pamoja? Naheshimika hapo mahali. Kuna zawadi ambazo Bwana anapeana kwa wale ambao wanatumika, wale ambao wanaishi maisha ya heshima. Mungu anawaheshimu, na kuna zawadi fulani, mambo fulani ambao yanatendeka juu ya maisha yao, ambao nataka nitaje mambo kama sita ya wewe ambaye unanyenyekea, wewe ambaye unaheshimiwa, wewe ambaye ni mheshimiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenyenyekea, kwa sababu umetafuta maisha ya utauwa, kwa sababu umetumika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuna zawadi zinapatikana, na zawadi ya kwanza ndiyo hii ambayo iko hapa katika Isaia 21, Isaia 61, Isaia 61 mstari wa 7. Kisoma Isaia 61 mstari wa 7 inazungumzia double honor ama heshima mara mbili, na inasema hivi, Isaia 61 mstari wa 7, instead of your shame you shall have double honor, and instead of confusion they shall rejoice in their portion. Therefore in their land they shall possess double. Everlasting joy shall be theirs. Everlasting joy shall be theirs. Wakati ambapo tunazungumza juu ya double honor ama heshima mara mbili, heshima mara mbili ambao Isaia alikuwa anazungumzia, alikuwa anazungumza akilenga tabia ilikuwa inaendelea wakati wake, na tabia ile ilikuweko ambao alikuwa anazungumzia ilikuweko wakati huo ni kwamba watu walikuwa wakiwa wamefilisika. Umefilisika, mtu ambaye amefilisika ni mtu ambaye amekopa mpaka hana pesa ya kulipa madeni, amefilisika kabisa, hata akauza vitu vyake vikauzwa, hawezi lipa madeni. Watu walikuwa wakati ambapo wamefilisika, pesa zimeisha, hawana uwezo wa kulipa madeni tena, walikuwa na tabia ya kwenda kuchukua ngozi ya ng'ombe, ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi, na wanaandika ile madeni yao hapo, wanaandika nimekopeshwa na Mtiso 200 siwezi lipa, nimekopeshwa na Geoffrey 500 siwezi lipa, nimekopeshwa na fulani kiwango fulani siwezi lipa. Wanaandika tu listi yote ya wadeni zao, alafu wanaenda wanatafuta mahali ambapo watu wanapitia, wanaandika hapo. Wakiandika hapo, walikuwa sasa watu wanapita, wanaona mtu ambaye amefilisika, ako na madeni mengi ambao hawezi lipa.
Na saa ingine katika hali hiyo kulikuwa kunaweza kujitokeza tajiri akasema, wacha huyo, hii ni deni ndogo, wacha nimlipie hii deni. Na alikuwa akiamua kulipa deni hiyo, anachukua ile ngozi anaigeuza ile upande ambao umeandikwa madeni, unakuwa kama ulikuwa umeandikwa kwa hii ukuta, unaelekezwa kwa ukuta sasa, ule upande ambao uko na madeni, na ule ambao hakuna kitu imeandikwa, alikuwa anaandika jina lake pale, anaandika jina lake. Watu wakiona jina lake hapo, wakiona jina ya Eric, sasa wanajua Eric ni tajiri pale mtaani. Sasa wanaenda kwa Eric. Yule alikuwa anadai 500 anaenda analipwa. Yule alikuwa anadai 200 anaenda analipwa. Yule alikuwa anadai 1000 alikuwa anaenda analipwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule tajiri ameamua kulipa deni ya wale watu. Na ni kwa sababu gani ilifanyika namna hiyo? Hakuna jambo lolote ambao lilikuwa limefanywa kwenye maandiko, imefanywa kwenye maandiko ama limeandikwa, ambao lilikuwa haina lengo ya mambo yale yatarajiwao, yale mambo ambao yanakuja. Ni mambo yalikuwa yanafanyika namna hiyo kwa sababu ya kwamba Yesu Kristo wakati ambapo alikuja pale msalabani, alichukua deni yetu, akachukua deni yetu na akailipa, alilipa deni yetu ya dhambi. Kwa hivyo ilikuwa inalenga mambo yajao. Na huyu mtu ambaye alikuwa amepata double honor alikuwa amepata namna gani? Alikuwa amepata kwa sababu jambo la kwanza, aibu ya madeni ameondolewa. Aibu ya madeni ameondolewa. Hiyo ni heshima mara ya kwanza, ama heshima namba 1. Heshima namba 2 ni kwamba deni lake limelipwa. Na hivyo ndivyo ambavyo sisi wenyewe tumeheshimika kwa sababu Yesu Kristo alichukua aibu zetu. Ukisoma Isaia 53, alichukua aibu zetu pale msalabani, na ya pili akalipa deni yetu ya dhambi pale msalabani. Kwa hivyo ilikuwa ukiwa wewe ni mtu ambaye ni wa heshima, mtu ambaye umekuwa umetii neno la Mungu, mtu ambaye umetembea kwa unyenyekevu, mtu ambaye umeishi maisha ya kuheshimika mbele za Mungu na mwanadamu, Mungu anakupatia double honor, na ile double honor unapokea ni uzima wa milele. Deni yako ameshalipa pale, na pia hapa ulimwenguni anakubarikia hapa katika ulimwengu. Mungu anabariki kila kitu ambacho anakufanyia mbinguni, naye hapa baraka za Mungu huwa pia hazikosekani. Kwa hivyo wewe ambaye ni mnyenyekevu wa moyo, wewe ambaye ni mtu wa heshima, wewe unapata double honor katika maisha yako. Jambo la pili ambalo inafanyika kwa mtu ambaye ni mtu wa heshima, mtu ambaye anaheshimika, Mungu anakuheshimu katikati ya maadui. Mungu anakuheshimu na anaonyesha wazi mbele za maadui, anakuinua, anainua heshima yako mbele za maadui wako. Na hiyo tunaona wakati Musa alikuwa kule Egypt, kule ambako walikuwa wamefungwa, maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa wanaondoka, Mungu alisababisha waheshimike sana, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha za kila aina, utajiri. Walipora hiyo nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa ameheshimika hata mbele ya wana wa Misri, alikuwa ameheshimika sana, na kwa sababu ya hiyo wakapata mali nyingi kutoka huko. Kwa hivyo Mungu ataweza kukuheshimu hata mbele ya maadui, ataweza kukuinua, ataweza kukuandalia meza kama Daudi vile anasema hapo katika kitabu cha Zaburi 23, takuandalia hata kuinua, akuweke mahali pa juu mbele za maadui. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mheshimiwa, ni mtu ambaye unaheshimika. Jambo ambalo lingine la tatu, nataka niende haraka, ni kwamba ukiwa wewe ni mtu wa heshima, Mungu anakuregeshea kile chako ulichokipoteza. Na hivyo tunapata katika mstari wa 25 katika Joeli wa pili, Joel chapter 2 verse 25 inasema, "So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I sent you." Tapata kuweza kurejeshewa kile ambacho umepoteza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umejiheshimu, wewe ni mtu wa heshima, unaheshimika mpaka mbinguni. Mungu ataachilia neema ya kurudisha kile ambacho kimepotea. Jana tulikuwa tunaangalia picha moja na mtiso ya mzee mwingine ambaye ako na miaka 90, lakini ukimwona hata mimi pengine ndiyo anakaa mzee, anakaa kijana, anakaa bado ako na nguvu za kuendelea miaka na miaka. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alianza kujiheshimu akiwa kijana. Amekaa miaka 90, ako na miaka 90 na miaka 70, amekaa akihudumia watu, akihudumia mioyo ya watu. Mtu wa heshima, mtu wa heshima ataregeshewa ujana wake, ataregeshewa nguvu zake, ataregeshewa kile ambacho kimeliwa na nzige, kile ambacho kimepotea ataregeshewa. Jambo la nne ambao linafanyika katika maisha yetu wakati ambapo tunajiheshimu, huwa tunaondolewa aibu, aibu, aibu inaondoka katika maisha yetu, na hiyo pia tunaipata hapo kwa Joel chapter 2 verse 26. Inaondolewa aibu, inaondoka katika maisha yetu, naondolewa. Unajua aibu huandamana na dhambi. Dhambi huleta aibu katika maisha yetu, kati ambapo unafanya mambo ya aibu. Kuna mahali tulienda na mke wangu na tukafika usiku, tulikuwa tuko wengi, na wakati tumefika usiku tukaona mtu akiwa uchi. Mtu akiwa uchi alikuwa ni mwanamke, kwa kama sijui ni saa saba hapo, akipitana hivi katika mandizi, miti ya migomba ya mandizi akiwa uchi, na tukajua kwamba alikuwa uchi kwa sababu alikuwa anaenda kufanya uchawi. Haleluya! Na ikawa ni kitu ya kuaibisha sana kuonekana uchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi inaaibisha. Dhambi huaibisha watu, inaweza kukuaibisha ukashangaa. Dhambi inaweza kukuaibisha sana na ikakurudisha nyuma miaka mingi, lakini ukijiheshimu wewe mwenyewe na uheshimu Mungu na uheshimu wanadamu, maandiko inasema ya kwamba taondolewa aibu katika maisha yako. Yesu aliteseka na akafa pale msalabani, akaondoa aibu, masikitiko katika maisha yetu, tukisimama katika nafasi yetu. Kuna uwezekano wewe ukaishi maisha ya heshima, ya kuheshimiwa. Unaitwa ndugu fulani, naitwa dada fulani, hata kama unakaaje, watu ambao wanaheshimika, hata wakiwa na sura mbaya huwa wanaheshimika. Heshima huwa inainua watu, inawaweka mahali ambapo ni pa utukufu, kwa sababu kwanza wamejiheshimu na wameheshimu Mungu na wameheshimu wanadamu. Jambo la tano ni kwa sababu gani? Maandiko inasema katika Zaburi 71 mstari wa 20 ya kwamba wakati ambapo tunakuwa ni watu ambao tunaishi maisha ya kujiheshimu, Mungu ataleta revival katika maisha yetu. You who have shown me great and severe troubles shall revive me again and bring me up again from the depths of the earth. Mungu atakuinua. Na 21 anasema, you shall increase my greatness and comfort me on every side. All of this applies to David, Christ, and Israel. It his will applies also to us as children of God. Kati ambapo tunakuwa ni watu wa heshima, kunakuwa na revival katika maisha yetu, tunainuliwa na Bwana kwa kiwango kingine cha maisha yetu. Tuko pamoja. Jambo la sita na la mwisho ni kurejeshewa kwa kile ambacho tumepoteza, restoration of fortunes, na hii tunapata kwa Zefania 3:19 na mstari wa 20.
Kuna kurejeshewa kile ambacho tumepoteza katika maisha yetu. Nataka niseme jambo moja kabla sijamaliza, ya kwamba maandiko mahali tulianzia maandiko ilisema hivi ya kwamba katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, lakini kile ambacho kinajitakasa kinakuwa ni cha faida, ama kile ambacho kinajiheshimu kinakuwa ni cha faida. Ufanisi wako katika maisha yako inakutegemea wewe, inakutegemea wewe mwenyewe. Kuheshimiwa kwako katika maisha yako inakutegemea wewe, si mwingine. Heshima huwezi kuinunua kwenye duka, wala huwezi kuchukua heshima ya mwenzako ikawa ni yako. Inategemea wewe mwenyewe. Na ndio maandiko inasema kile chombo ambacho kinajitakasa chenyewe, kinajitakasa, sio kutakaswa na mtu, kinajitakasa chenyewe, kinajitakasa chenyewe, kinakuwa ni chombo cha heshima. Wewe unaweza kuamua kujitakasa wewe mwenyewe, unaweza kuamua kuishi maisha ya kujiheshimu wewe mwenyewe, ukaamua kuishi maisha ya kujiheshimu. Ukijiheshimu utaheshimiwa. Heshima ni reciprocal. Sijui hiyo ni kizungu ya aina gani, lakini ni hivyo. Yaani ni kitu inaenda na inarudi, ikitoka inarudi, ni kitu ambacho kinarudishwa. Tuko pamoja. Ukiwa wewe ni mwenye heshima utaheshimiwa. Si tuko tunajua namna hiyo, ni lazima utaheshimiwa. Na hakuna kitu kizuri kama kuheshimiwa na Mungu. Ukiheshimiwa na Mungu mwenyewe, Mungu akuheshimu wewe. Ukiheshimiwa na Mungu unapata kibali cha Mungu. Kama Esther wa kale, Esther alipata kibali cha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliheshimiwa na Mungu. Yakobo alipata kibali cha Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliheshimu Mungu na akaheshimiwa na Mungu. Josefu alipata kibali cha Mungu kwa sababu aliheshimu Mungu na akapata kibali cha Mungu. Danieli vile vile, na wale wengine wote ambao tunasoma kwa maandiko waliheshimu Mungu, wakaheshimu Mungu, na kwa sababu waliheshimu Mungu naye Mungu akawaheshimu, na kwa sababu aliwaheshimu akawainua. Hakutegemea elimu yao, hakutegemea ujuzi wao, walikuwa ni waheshimiwa, watu ambao waliheshimu Mungu naye Mungu akawaheshimu na akawainua, hata wakiwa hawana elimu nyingi, hawana elimu nyingi. Nilikuwa nafundisha mahali ambapo pako katika Exodus nafikiri chapter 36 juu ya mtu ambaye anaitwa Bezaleli, vile Mungu alimpaka mafuta, akampatia roho wa hekima, akampatia roho wa kila aina wa kutengeneza vitu vya dhahabu na kila kitu, akamuinua mahali, akamheshimu, akamuinua mahali, vile vile ambavyo alimuinua Joshua akamtukuza. Na hiyo inatokana na nini? Kumheshimu Mungu. Tunaishi katika kizazi ambacho akimheshimu Mungu, akimthamini Mungu, hakina heshima hata chenyewe akijiheshimu. Nakuta mtu anafanya mambo unashangaa kwa nini anafanya na hastahili kufanya namna hiyo. Yaani anaishi kwa njia ambayo pia hastahili kuishi, na anaishi tu na is not concerned. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ameacha kujiheshimu. Na ikiwa wewe mwenyewe haujiheshimu, inakuwa pia si rahisi kumheshimu Mungu, na inakuwa si rahisi kuheshimiwa na wanadamu na kuheshimiwa na Mungu. Kwa hivyo inategemea maamuzi yako wewe mwenyewe. Unaweza kuamua kuishi maisha ya heshima, na unaamua namna gani? Unasimama hivi unasema, mimi kama Daudi, mimi kama Mwania, mimi kuna maisha sitaishi, hii sitafanya, hii sitafanya, hii sitafanya, hii njia sitaipitia. Hiyo unaamua, unaweka mipaka, unaweka mipaka ya vile wewe mwenyewe utaishi, na unaweka mipaka ya vile ambavyo utaishi na Mungu wako na wanadamu wenzako, unaweka mipaka. Hiyo ni kujiheshimu, na hiyo ni kuweka viwango vile ambavyo parameters zako za maisha Na ukiziweka hapo, watu watakuheshimu, hautatafuta heshima. Watu watakuheshimu bila wewe mwenyewe kuuliza. Watakuwa wanajua kuna dada fulani ambao kwa mahali fulani, kuna mzee fulani ambaye tunaweza kumtegemea kwa hii, tuna mzee fulani ambaye anafaa kwa hii kiti, anafaa kwa hii position, hako mahali anaweza kufanya hii kazi. Atakuwa wewe mwenyewe unaheshimiwa na unaweza kuinuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepata kibali cha Mungu. Kwa hivyo mwaka huu ambao ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kutukuzwa na Bwana, ni mwaka wa kuregeshwa, ni lazima wewe kajifundishe kuishi maisha ya heshima, ya kumheshimu Mungu, heshima ya kuheshimu wanadamu, heshima ya kujiheshimu wewe mwenyewe. Haleluya! Kujiheshimu wewe mwenyewe. Anza na wewe mwenyewe, anza na wewe mwenyewe. Nataka uanze na wewe. Haleluya! Kwa sababu bila kujiheshimu hautaweza kuheshimu Mungu. Tuko pamoja? Anza na wewe mwenyewe, na ukianza na wewe mwenyewe utaheshimu pia wanadamu, utaheshimu wanadamu, alafu Mungu ataingia tu automatically, kwa sababu utakuwa umefika mahali pa kutafuta righteousness na heshima mbele za Mungu. Tuko pamoja? Na Mungu atakubariki unapofanya namna hiyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Jiheshimu, weka parameters bila maisha yako. Weka parameters. Weka parameters. Wewe ni mzee, ishi kama mzee wa heshima. Si sawa? Kama ni msichana, ishi kama msichana wa heshima. Wanadamu atakuheshimu, Mungu atakuheshimu. Kama wewe ni mama, ishi kama mama wa heshima. Haleluya. Mama wa heshima. Kuna mama ameandikwa kwa Methali 31. Nenda ukasome hapo, mama ambao uko hapa, kaone mama wa heshima vile ambavyo anaishi. Haleluya. Kae tu mama wa heshima. Jiheshimu wewe mwenyewe, heshimu ndoa yako, heshimu watoto wako, heshimu mume wako, kaa maisha ya heshima, na utaheshimiwa na wanadamu, na utaheshimiwa na Mungu. Tuko pamoja? Mambo ya ni parameters wewe mwenyewe unaweka na unaishi nazo. Si sawa? Esther alikuwa ameweka parameters. Alikuwa anaishi na Mordekai na wanaishi vizuri sana na Mordekai. Parameters. Na Mungu akaziona akiwa mbinguni. Akaona kuna watu ambao wako pia kwa Jeremiah 35 ambao wanaitwa Jonadabu na mwenzake, walikuwa wameweka parameters. Ikaenda miaka 200 wakapata heshima kutoka mbinguni. Mungu akasema hao watu hao ile heshima ambao wanaheshimu baba yao, mimi pia nitawaheshimu, na hakuna wakati watakosa mtu wa kusimama mbele zangu. Parameters. Weka parameters za maisha yako, na maisha yako utaona heshima ikija tu, hata kama hauna kitu, hata kama hauna pesa. Najua wengine wanaona heshima kama ni pesa. Hapana, naweza kuwa na heshima nyingi hata bila kitu. Sime sawa? Ile maisha unaishi, ile unaheshimu Mungu, vile unakaa, inaweza kukuinua mahali hata watu wakabaki wakishangaa. Tuko pamoja? Wakabaki wakishangaa, alifikaje hapo na hana makaratasi, ilikuwaje? Wengine wetu hamkuishi wakati wa Mwalimu Mutisya. Mwalimu Mutisya sijui alikuwa anaitwa Mwalimu Mutisya. Hamkuishi wakati wa Mwalimu Mutisya. Alikuwa ni mkubwa kwa serikali, hana elimu. Hana elimu yoyote. Alikuwa ni mkubwa akikohoa. Akikohoa. Si sawa? Watu walikuwa wanashinda wakitafuta Mwalimu Mutisya. Na siku tulikutana naye, tulikuwa naye kwa function huko Mombasa. Ndio nikamwona face to face. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe tu mwenyewe uamue kile chombo ambacho kitajitakasa, kile kitajitakasa, kile kijitakasa, kinajitakasa, kimeweka parameters. Haya, kitaheshimika hapa na hata na mbinguni kitaheshimika. Si sawa? Basi wacha tufike hapo, nataka tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru na kusema.